Hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, na hizi ni dondoo za michezo kwenye uchambuzi wa kina kabisa na kupitisha kwenye kile ambacho kinaendelea kule barani Ulaya, kwenye kunako Arsenal lakini pia Manchester United. Juzi kulikuwa na maandamano na bado yanaendelea kwa mashabiki wa Arsenal lakini pia Manchester United ambao walifikia hadi kuingia kabisa uwanjani kupinga kile kinachoendelea kwenye timu yao, wakiitaka familia ya Glazer ambao ndo wamiliki wa klabu hiyo waondoke, waachie timu. Lakini pia kwa upande wa Arsenal, Stan Kroenke anatakiwa aondoke naye aachie timu, na baada ya kuwa mitangazwa hiyo tayari kuna watu kadhaa ambao wameshajitokeza kuhitaji kuzinunua timu hizo, although bado haijakuwa official. Na Stan Kroenke mwenyewe, huyu mmiliki wa Arsenal, amesema hawafikirii kuuza hata hisa moja ya ile ambayo wanamiliki kwenye timu ya Arsenal. In fact, nikikupitisha, unajua hizi ni klabu mbili ambazo zilikuwa na ufalme mkubwa sana kwenye soka la England na barani Ulaya kwa ujumla. Ukiangalia Arsenal kuanzia miaka ya 1990 huko kuja huku juu, walikuwa wanashindana kama Man United yachukua kombe basi Arsenal itachukua kombe, lakini kwenye siku za hivi karibuni ufalme wao unaonekana kuwa umeondoka, na shida kubwa ni kwamba wao wanachoamini ni ili ongezeko la wamiliki ama ili uwepo wa wamiliki hawa ambao ni Wamarekani hauwafanyi wao kuwa washindani kwenye soko. Wamarekani wao wanachokiona, mashabiki wa Arsenal na Man United wanachokiona ni kwamba hawa Wamarekani wapo kwa ajili ya kunufaisha mifuko yao. So kinachowapa wasiwasi, unajua zamani England kulikuwa na timu nyingi ambazo zilikuwa bora. Nottingham Forest isha kuchukua hadi Champions League, lakini pia Aston Villa nao ilikuwa shindani. Lakini siku hadi siku ikawa vizazi vyao vinapotea vinapotea mpaka sasa hivi kufikia ukitajua Aston Villa huwezi ukashtuka. Sasa kizazi ambacho kinakuja sasa hivi kinasikia Manchester City na Chelsea ndo zinafanya vizuri ama Leicester ndo zinafanya vizuri kwenye EPL. Kadri siku inavyozidi kwenda, mtoto ambaye anazaliwa leo hatakuwa na shauku ya kushabikia Man United kwa sababu haoni kama ni timu bora, haoni ni timu ambayo inashindana kwenye mataji. Kwa hiyo wao wanachofia timu zao zisije kufika kule ambako zimefika leo Aston Villa, zimefika leo Blackburn Rovers, zimefika leo West Ham United. Wao wanachohitaji ni kwamba kuona timu zikiwa zinapanda na kuenda na hii generation ambayo inaibuka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri shida kubwa ndio ipo hapo, wasiwasi mkubwa wa mashabiki wa Arsenal na Man United upo hapo. Lakini ukiangalia kiufundi pia, kwa upande, tuanzie kwa upande wa Man United, familia ya Glazer imekuwa na shida nyingi sana. Unajua kulikuwa na Ed Woodward ambaye mkurugenzi alikuwa ni ndo kama ameishika timu, yeye ndo mwenye kauli ya mwisho kwenye timu. Kwa ile familia ya Glazer ilimwachia Ed Woodward afanye kile ambacho yeye anakijua, ili mradi tu kwenye akaunti zao za benki kuwe na profit. Alifanikiwa kwenye hilo, lakini hakuwa mtu wa michezo. So unakuta madili mengi sana alikuwa na feri. Kuna baadhi ya malalamiko kuanzia kwa Jose Mourinho, kuanzia kwa Louis van Gaal, na hata kocha wa sasa hivi Ole Gunnar Solskjaer. Malalamiko yamekuwa mengi sana kwamba yale machaguo ambayo wao wamekuwa wakiyasuggest kwamba tunahitaji mchezaji huyu hawapei, unakuja kupewa mchezaji mwingine ambaye pengine ilikuwa ni chaguo la tatu ama hakuwa kabisa kwenye mipango yao. So unakuta mfano deal la Jadon Sancho, mfano sijui deal la Donny van de Beek, kulikuwa na issue ya Jose Mourinho na Alex Sanchez. Mourinho aliwahi kusema kwamba mimi kwenye mind yangu sikuwahi kumwaza Sanchez, lakini siku ya mwisho nakuja kuambia kwamba bwana tunamleta Sanchez, vipi? Mourinho akawaambia oh, of course ni mchezaji mzuri, kama anakuja mleteni, lakini yeye mwenyewe Mourinho hakuwa na mpango wa kumleta Sanchez. Kwa hiyo unakuta kulikuwa kuna makando makando mengi ambayo yanaendelea kwenye hizi timu, kitu ambacho kinafanya ili vuguvugu la mashabiki hawa mashabiki kuona kwamba hizi timu zao zinaenda kupotea, zinaenda kuingia kwenye shimo ambalo hizi timu nyingine zimekuwa zikiingia. Na vuguvugu limekuja kuibuka kubwa zaidi baada ya Super League. Inaonekana kwamba ni wazi sasa, zamani pengine walikuwa wanajificha hawa wamiliki, lakini sasa baada ya Super League inaonekana kwamba ni wazi kabisa kwamba hawa wanachohitaji kwamba ni faida, kwa sababu wameona Super League ina mpunga mrefu, inaweza ambao unaweza ukanufaisha wao, wakaamua waingie. Kwa wao hizi nyingine hizi sijui mambo ya usajili na nini hawana shida nao, lakini wao wanachohitaji wao ni kwamba mifuko yao inone. Kwa mashabiki wakaamua kuresist hivyo, na hizi vurugu na zinazo zikiendelea kwa muda mrefu, pengine tutegemee ndani ya mpaka kufikia sama dirisha la majira ya kiangazi la msimu huu kukawa na statement ambayo itashtua umma ama itashtua wapenda soka, either Glazer na watu wake waondoke ama Arsenal kule Kroenke naye aondoke. Imagine kwa Chelsea mambo yanaonekana kuwa kidogo yametulia, na hivi juzi kati ilitoka taarifa ya viongozi wa Chelsea wameamua kuitisha kuwahusisha mashabiki kwenye mikutano ya bodi ambayo itakuwa ina maamuzi ya timu. In fact imetokea kama swala la Europa Super League. Kwa wao viongozi wa timu wataita baadhi ya mashabiki kuweza kujadiliana nao, bwana, ili tulifanya ama tusilifanya, tofauti na vile ambavyo ilifanyika. Kwa hiyo mimi nafikiri mjadala ni mkubwa sana, na hiki ndicho ambacho kinaendelea, na maandamano ama vurugu vurugu hizi naziona zikiendelea kwa muda mrefu, ikiwa either Glazer na watu wake waajiri watu ambao watakuwa na maono ya kimichezo. Yes, Ed Woodward anaondoka mwisho wa msimu, lakini kuondoka kwa Ed Woodward hakufanyi Man United irudi kwenye ubora wake. Wanahitaji kumpata mtu ambaye anauelewa na masuala ya michezo, atakayeweza kuendorse, kusimamia zile product kuanzia chini mpaka kuja huko juu. Ukiangalia kwenye kipindi cha miaka kadhaa hivi, hakuna mchezaji bora ambaye unaweza kusema amesajiliwa Man United ama Arsenal. Wamekuwa wakisajiliwa wachezaji wa kawaida mno ambao huwezi ukategemea waende kupambana na wale majanti. Yani leo hii Madrid inasajili Haaland, Man United inawaza kumsajili Max Aaron. Useless kabisa. So kama kutakuwa na Ed Woodward akiondoka alafu akaja mtu mwingine bora ambaye anauelewa na masuala ya michezo, na hizo hizi timu zikipunch zikirudi kwenye ubora wake. Lakini kama hawa ambao wapo sasa hivi wakiondoka alafu kukaja watu wengine ambao bado wana interest za kibiashara ama wana professionalism ya kibiashara, kuna safari ndefu sana ya kufika. Ukiangalia kwa upande wa Arsenal ulikuwa unalalamika sana Arsenal Wenger aondoke, but tokea kuondoka kwa Arsene Wenger mambo yanaonekana amekuja Unai Emery, Mikel Arteta yupo sasa hivi, lakini hakuna ambacho kimekuwa produced ama hakuna ambacho kimekuwa na faida, yani yote imeonekana kuwa rubbish. Kwa mimi nafikiri kwa upande wa Arsenal wao wanachohitaji zaidi ni kupata kwanza mtu sahihi kwenye benchi lao la ufundi. Mikel Arteta is a good coach, lakini hana ubora huo wa kusimama kwenye klabu kubwa kama Arsenal. Wanahitaji kupata mtu sahihi kwenye benchi lao la ufundi, lakini pia wanahitaji kupata mtu sahihi kwenye administration yao ambaye atakuwa na maono. Unajua kwenye kipindi wakati tunategemea Barcelona mwenyewe ambaye alikuwa anategemea sana La Masia kipindi hiko kuweza kuzalisha, amezalisha kina Lionel Messi, kina Iniesta. Sasa hivi ameingia sokoni na msajili Coutinho paundi milioni 100 na zaidi, na msajili sijui Dembele paundi euro karibia milioni 90. Wewe Arsenal ambaye kipindi hiko pia ulikuwa unategemea academy, alafu bado una stick kwenye academy, unawapandisha kina vijana kina Bukayo Saka, alafu una hope kwamba ukashindana na yule ambaye amesajili kwa paundi milioni 100 kwenye Champions League alafu uchukue. Kwa kwanza administration ikibadilika, waje watu ambao waende watu ambao watakuwa na maono ya kimichezo, and then kwenye swala la benchi la ufundi pia wapate kocha ambaye kidogo atakuwa na experience. Arteta ametoka kuwa kocha msaidizi, Vupu amekuja kuwa kocha mkuu. Sio dhambi, lakini bado viatu vinaonekana kuwa ni vikubwa kuliko vile ambavyo yeye amezoea kuvivaa.